Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, it's an honor now to welcome Honorable Zahra Maruma so that she can welcome the guest of honor so as to give out his welcome, to give out his remarks. You are welcome.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Daktari Mustafa Siyani, na waheshimiwa wageni waalikwa, kwanza tunawashukuru sana kwa uvumilivu mliouonyesha. Na kama ningekuwa natoa certificate humu ndani, wote mmekuwa certified mediators kwa sababu ya uvumilivu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na bila kupoteza muda, kwa sababu ya muda tuliokuwa nao na tuna watu wanatoka mbali, ninaomba kwa kibali cha Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakapomkaribisha hapa, atakapomaliza tutamwomba aendelee na zoezi la award, kuzindua lile jarida letu, atafuata ina moja kwa moja kwenye award. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwa kifupi sana. Kwa Waswahili tunajua tunaweza kusema maneno mengi sana, lakini hakuna neno ambalo linaweza kutosha zaidi ya kusema asanteni sana kwa kuja. Bila ya uwepo wenu shughuli hii isingeweza kuwezekana. Lakini kwa umuhimu naomba dakika mbili tu. Kwanza sikumtambua Mheshimiwa SDR Mahakama Kuu. I noted kwamba upo baada ya kuwa nimetambua wote. Lakini kuna kundi muhimu sana ambalo tumekuwa nalo leo, na tumshukuru Bwana Erick Mukiza. Eric, popote ulipo Eric. Bwana Eric alituibulia kundi moja, taasisi inaitwa FUWAVITA, ambayo ni la wale wenzetu wenye usikivu hafifu na wale wasiosikia kabisa. Wao wana modality ya kumaliza matatizo yao kwa sababu ya ile changamoto waliokuwa nayo, kwa sababu hawaeleweki sana na jamii. Na tunajua hatuna wataalamu wa lugha ya alama sana Tanzania. Kwa hiyo Bwana Eric alikwenda Marekani akawa na mfumo mmoja, akajifunza mfumo ambao una translate audio to words. Na hiyo inawasaidia sana wale wenzetu, kama mtu anaongea kwa kutumia ile system wanasikiliza, wanaelewa, wanafuatilia. Na sasa hivi walifikishwa kwenye kituo chetu cha usuluhishi kwa maana ya kupata mafunzo ya usuluhishi. Kwa wanasuluhisha matatizo yao wenyewe kwa wenyewe. Na tuliwapa mafunzo yao na leo wametujoin hapa. Naomba tuwatambue tu kwa dakika chache. Mnaweza kusimama wote. Hawa wana wanachama 3,000 nchi nzima na wanaweza kucommunicate. Kwa hiyo ile elimu ya usuluhishi walioipata itawawezesha wao kutatua matatizo yao kwa urahisi zaidi kwa sababu wanaelewana kwa lugha zao. Kwa hiyo uwepo wenu tunawashukuru kwa kufika na tunashukuru kuendelea kufanya kazi na nyie pamoja katika usuluhishi. Baada ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha, na pale utakapomaliza tutaenda moja kwa moja kwenye yale mazoezi mawili. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Kwa upande wa wasuluhishi binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimlete kwako sasa mpewa tuzo mwingine ambaye ni Bi Anet G. Isaya. Bi Anet G. Isaya, huyu ni mwakilishi kutoka FUWAVITA na amefanya vizuri sana kwa nafasi yake. Hao ni wale ambao wana usikivu hafifu au wasiosikia vizuri. Lakini pamoja na hayo, hiyo hali walionayo haiwi sababu ya wao kutokufanya vizuri katika kumaliza mashauri kwa njia ya usuluhishi. Huyo ameweza kuwasaidia wenzake kutatua migogoro yao mingi sana, na amekuwa akitoa elimu kwa wenzake pia kuwasaidia.
Asante sana mjumbe kutoka UWAVITA. Tunaona kwamba changamoto haziwi kikwazo katika kutatua Shauri kwa njia ya usuluhishi. Asante sana, kazi nzuri. Naona wenzake wanamshangilia namna hiyo, na sisi basi tuwasaidie kushangilia kwa lugha ya alama. Atakuwa ametuelewa bibie huyu kutoka UWAVITA. Asante sana.
Mheshimiwa anayefuata nimlete kwako sasa Mheshimiwa, nimlete kwako sasa Bwana Erick Elizeus Mukiza. Huyu ni mkurugenzi wa kituo ambacho kinawasaidia sana ndugu zetu wenye usikivu hafifu. Ana taasisi ambayo inadili na hicho kikundi na pia ni msuluhishi binafsi na ambaye amefanya vizuri sana katika sio kutoa tu elimu ya usuluhishi, elimu ya upatanishi, lakini pia ameweza kuamua yeye mwenyewe mashauri mengi ambayo amefika mbele yake kama msuluhishi binafsi. Kwa hiyo naye tumemtambua kwa nafasi yake hiyo na amepata tuzo hiyo ambayo amepewa.
Asante Bwana Erick, kupitia taasisi yako migogoro imetatuliwa kwa haraka na kwa ufanisi kupitia hatua ya usuluhishi na kituo kimetambua mchango wako.
Mheshimiwa Jaji.